Mara ya kwanza katika historia ya Tanzania kwa kiongozi ambaye yuko madarakani kufariki dunia. Inaonekana kama hatuna uzoefu wa jambo kama hili kubwa. Kwa kipindi kama hiki, nini kinahitajika kifanyike?
Ni kweli nikubaliane na wewe kwamba ni mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu tangu tumejipatia uhuru kupoteza kiongozi wa juu kabisa wa nchi akiwepo mamlakani, sababu imewahi kutokea hivyo mara mbili, lakini kwa viongozi ambao tayari walikuwa ni viongozi wa juu, lakini walikuwa wameshastaafu mamlaka zao, lakini hii ni mara ya kwanza. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona kwamba jambo hili kwa kweli limekuwa ni la mshtuko mkubwa, si tu kwa raia, lakini pia ninaamini hata kwa uongozi wenyewe wa serikali wamepata mshtuko mkubwa, na kiukweli hatuna uzoefu wa kushughulika na jambo kama hili katika ngazi kama hii. Lakini kimsingi kwa kuwa ni nchi ina taratibu, na taratibu za nchi hasa msingi wake unatokea katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imejaribu kupambanua kwamba yanapotokea mazingira kama haya ambayo yametukuta sasa hivi taifa la Tanzania, kuondokewa ghafla na kiongozi wetu wa juu kabisa kwa maana ya rais wa nchi, ni nini kinapaswa kufanyika. Kwa hivyo katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 katika ibara ya 37 kifungu kidogo cha 5 inaeleza hali ya mambo inavyopaswa kuwa inapotokea tukio kama hili, kwamba nafasi ile ama kiti kile cha rais kinapobaki wazi kwa sababu yoyote ile, ikiwa zile zilizoorodheshwa ambapo miongoni mwao ni sababu ya kifo, basi kuna viongozi watatu ambao wameainishwa kwenye katiba kwamba wanapaswa kuchukua mamlaka ya kiuongozi, na nafasi ya kwanza ama kiongozi wa kwanza kabisa ni makamu wa rais, na kama atakuwa hayupo basi anakuwa ni spika wa bunge, na kama naye atakuwa hayupo basi atakuwa ni jaji mkuu. Kwa hivyo huu ndio utaratibu ambao umeelezwa katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna ya kufanya panapojitokeza hali kama hii ambayo Watanzania imetukuta ya kumpoteza kiongozi wetu wa juu mpendwa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Tutarajie makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan ataapishwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu nchi haiwezi kukaa bila rais.
Ama kwa hakika nadhani hilo ndilo jambo ambalo litafanyiwa kazi ama pengine liko katika kufanyiwa kazi. Kwa hiyo matarajio ya Watanzania ambao wamejaribu kufuatilia katika eneo hilo ni kuona kwamba kama ambavyo umetamka kwamba nchi haiwezi kukaa bila kiongozi, na ukichukulia kwamba tukio hili ni tukio kubwa ambalo bado litakuwa linahitaji uongozi, kwa maana ya kwamba itabidi makamu wa rais aweze kufanyiwa utaratibu wa kuweza kushika yale mamlaka kwa ukamilifu wake, ili masuala mengine mazito ya kitaifa ambayo yataambatana na tukio lenyewe la msiba huu yaweze kuendelea katika utaratibu ambao nchi itakuwa tayari imetulia na viongozi watakuwa tayari kila